Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, tunamshukuru Mungu kwa neema aliyotupa na baraka ambayo ametupa tena katika siku ya leo. Popote ambako unatusikiliza, mimi ni mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme, ninakukaribisha kwenye kipindi hiki maalum cha ukombozi wa familia. Na katika mwezi huu kipindi hiki maalum kinakuletea mwongozo wa maombi ya mfungo wa siku 30. Na katika ratiba hii ya maombi unapata nafasi ya kupokea agenda maalum ya kuombea katika siku ya leo, lakini pia unapata nafasi ya kuomba pamoja na mimi hapa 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 live. Na kwa hiyo tutaomba pamoja kwa dakika chache Mungu alizotupa, na ninaamini kuna kitu ambacho Mungu anakwenda kufanya kwa ajili ya maisha yako. Nataka niombe na wewe msikilizaji popote ulipo, nataka niombe na wewe. Kuna neema ya Mungu kwa ajili yako siku ya leo. Kuna kibali cha Mungu kwa ajili yako siku ya leo. Baba, ninakushukuru kwa uaminifu wako, ninakushukuru kwa baraka, ninakushukuru kwa neema, ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji ambaye anatusikiliza, ambaye anatufuatilia popote pale alipo, ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ninakushukuru Mungu kwa ajili yake. Asante kwa ajili ya ishara na miujiza ambazo unakwenda kuachilia kwa ajili yetu. Asante kwa kibali cha kusema na watoto wako maneno yako yenye uzima siku ya leo. Asante kwa ajili ya siku ambayo umetupa tena. Baba, pokea sifa na heshima na utukufu mikononi mwako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Mtu wa Mungu, kumbuka kwamba unaweza ukafuatilia maombi haya pia kupitia YouTube ya Ukombozi wa Familia. Ukiingia kwenye YouTube ya Ukombozi wa Familia, ukiandika Ukombozi wa Familia kwenye YouTube hiyo, kuna vitu ambavyo utapata. Ukiingia kwenye hiyo YouTube ya Ukombozi wa Familia utapata. Na leo ni siku ya 15 ya maombi haya ambayo tunaomba hapa. Lakini ninataka ujue kwamba kuna siku zingine ambazo zimepita tangu tulipokuwa siku ya kwanza, Mungu ameshafanya. Leo ni siku ya 13, lakini ziko siku nyingine ambazo tayari tumeshakuwa na mafundisho na mafundisho yameshapita na vitu vimeshatendeka. Mungu ameshatenda. Kwa hiyo unaponisikia leo kwenye siku hii ya 13, unapopata voice note hii na kwa siku ya leo ya 13, kumbuka kuna siku zingine 12 zilizopita ambazo ningekuomba uende kwenye YouTube ya Ukombozi wa Familia na ukasikilize kuanzia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Andika tu Ukombozi wa Familia Radio utapata pale, au Ukombozi wa Familia YouTube utapata pale mtumishi Jackson Mndeme, utaandika hivyo na itakuja, utaona pale na utaweza kufuatilia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya 12. Na sasa utakuja tena kwenye siku ya leo ya 13 na hapo tayari utaendelea kuwa pamoja nasi. Ni siku 30 na mbele yetu bado kuna siku kadhaa ambazo ziko mbele yetu, na siku hizo naomba tuombe pamoja. Ukiwa unaweza kufunga basi funga pamoja nasi. Ukiwa huwezi kufunga, tafadhali huna haja ya kufunga. Pengine unaumwa, pengine unanyonyesha, pengine ni mjamzito, hatukuruhusu kufunga. Lakini kama ni mzima mwenye afya unaweza ukafunga pamoja nasi, lakini unaweza ukafunga masaa 24, unaweza ukafunga masaa 12, kadiri ambavyo Mungu atakuongoza au Mungu atakupa kibali, basi unaweza ukafunga. Lakini kwa namna yoyote ile, hakikisha kwenye mwezi huu ya kwamba unapata muda wa kufunga, muda wa kwenda mbele za Bwana, ukimwambia Mungu ya kwamba afanye jambo jipya katika maisha yako. Ule ujumbe Mungu aliotupa wakati anatusemesha kwa habari ya maombi haya ni kwamba ni Isaya 43 mstari wa 18 na wa 19, ya kwamba usiyakumbuke mambo ya kale, usiyakumbuke, usiyatafakari mambo ya nyuma, kwa sababu Mungu sasa anakwenda kutenda jambo jipya. Nataka uamini pamoja nami ya kwamba kuna jambo jipya ambalo linakwenda kuzaliwa kwenye maisha yako. Jambo jipya kupitia maombi haya ya siku 30, kuna jambo jipya ambalo linazaliwa katika maisha yako. Ujumbe wa siku ya leo ambao Mungu ametupa ni kutoka kitabu cha Waraka wa tatu wa Yohana, Waraka wa tatu wa Yohana ile sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Waraka wa tatu wa Yohana ile sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Watu wengi wanafahamu mstari huu. Maandiko yanasema, mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote, katika mambo yote. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Rudia nyuma yangu, mtu wa Mungu, sema: mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mimi nataka kuzungumza hapa kwa habari ya ufanikiwe katika mambo yako yote. Watu wengi sana wanafanikiwa, lakini unakuta wamefanikiwa kwenye eneo moja na eneo lingine hajafanikiwa. Anakutwa amevuka eneo moja na eneo lingine haujavuka. Umepona eneo moja, lakini eneo lingine hujapona. Umefunguliwa upande mmoja, lakini upande mwingine haujafunguliwa. Maandiko yanasema ya kwamba mpenzi, ufanikiwe katika mambo yote, mambo yote. Leo tunataka kumwambia Bwana kwamba tunaomba neema ya kufanikiwa katika mambo yote. Ile neno mambo yote lina tafsiri kubwa. Ufanikiwe katika mambo yote, katika mambo yote. Kwenye biashara ufanikiwe, kwenye ndoa ufanikiwe, kwa watoto ufanikiwe, kwenye uchumi ufanikiwe, kwenye afya ufanikiwe, mambo yako yote. Kwa hiyo Yohana anamwandikia mzee Gayo, wanaambia mzee Gayo, tunakuona ya kwamba umefanikiwa katika maeneo fulani, lakini kuna maeneo hujafanikiwa. Maombi ambayo Yohana wanaomba kwa ajili ya mzee Gayo, wanamuombea afanikiwe kwenye mambo yake yote na afya yake kama roho yake ifanikiwavyo. Kwa hiyo Gayo alikuwa amefanikiwa rohoni zaidi kuliko mwilini. Kwa hiyo vizuri kwenye mambo ya kiroho, yuko vizuri kwenye viwango vya kiroho, lakini sasa afya yake na shida. Ndio unakuta mtu ameokoka, anamuomba Bwana, ana yuko vizuri, lakini kuna eneo kwenye maisha yake amebanwa. Kuna kifungo kinamtesa mahali, kuna kifungo kimemshikilia mahali. Sasa maandiko yanasema kwamba kuna maombi ya kumwombea mtu afanikiwe kwenye mambo yake yote, yote, yote. Haya maombi ni ajabu sana. Haya maombi ninayapenda. Unajua kuna mtu amefanikiwa kwenye uchumi lakini kwenye ndoa amekwama. Kuna mtu amefanikiwa ana hela lakini afya yake imekwama. Huwezi kusema kwamba huyu amefanikiwa kwenye mambo yote. Hawezi kusema hivyo. Ibrahimu, kuna wakati Ibrahimu alikuwa ana mke lakini hana mtoto. Ana mali, ni tajiri lakini hana mtoto. Huwezi kusema amefanikiwa kwenye mambo yote kwa sababu kuna eneo ambalo alikuwa hajafanikiwa, eneo la kupata mtoto. Sasa unakuta kuna mtu amefanikiwa kwa watoto lakini kwenye uchumi hajafanikiwa. Mwingine unakuta amefanikiwa kwenye uchumi lakini kwenye ndoa hajafanikiwa. Mwingine amefanikiwa kwenye ndoa lakini kuna vitu vingine ambavyo hajafanikiwa. Unakuta huku unafanikiwa kwenye biashara lakini kwenye mashamba haufanikiwi, ama unafanikiwa mahali lakini kazini unafeli. Yani kuna vitu ambavyo unakuwa umefanikiwa lakini kuna vingine ambavyo unakuwa hujafanikiwa. Huwezi ukasema mimi nimefanikiwa kwenye vitu vyote sasa, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo hujafanikiwa. Kiwango cha Yohana alichokuwa na kitamani kwa Gayo, alitamani Gayo afike kwenye kiwango ambacho anafanikiwa kwenye mambo yake yote. Kwa hiyo ukitazama maisha yake hakuna mahali unasema hapa Mungu amemwacha, hapa amesahaulika, ameenda wapi? Watu wakikutazama kila eneo la maisha yako, watu wakilitazama wamuone Mungu wako, waone umefanikiwa. Kwenye uchumi waseme Mungu wake hajamwacha, kwenye ndoa waseme Mungu wake hajamwacha, kwa watoto waseme Mungu wake hajamwacha, kwenye kila eneo la maisha wanasema Mungu wao hajawaacha. Yani mtu anafika mahali anasema kwamba Mungu wake hajamuacha kwa sababu amefanikiwa kwenye kila eneo, amefanikiwa kwenye mambo yote. Kwenye uchumi afanikiwe, kwenye ndoa afanikiwe, kwenye kazi afanikiwe. Sasa huo mstari utatumika kwamba sasa amefanikiwa kwenye mambo yote. Sasa wasingeweza kusema kwamba Gayo amefanikiwa kwenye mambo yote kwa wakati ana shida kwenye afya. Sasa ndo akamwambia, sasa mzee, tunataka ufanikiwe kwenye mambo yako yote na afya njema uwe nayo. Roho yako tunaona imefanikiwa, lakini mambo yako mengine hajafanikiwa. Kwenye biashara unakwama, kwenye kazi unakwama, kwenye ndoa unakwama, kwa watoto unakwama. Kuna mahali ambako wewe unakwama. Maandiko yanasema jambo la ajabu sana, kitabu cha Mwanzo sura ya 24. Mwanzo sura ya 24 nitakuonyesha kitu cha tofauti hapa, utaona kitu cha ajabu sana. Maandiko yanasema hivi: Basi Ibrahimu alikuwa mzee mwenye miaka mingi, na Bwana alikuwa amembariki Ibrahim katika vitu vyote. Rudia nyuma yangu. Basi Ibrahimu alikuwa mzee mwenye miaka mingi, na Bwana alikuwa amembariki Ibrahimu katika vitu vyote. Hilo ni jambo la ajabu sana. Na Bwana alikuwa amembariki Ibrahimu katika vitu vyote. Urudie huo mstari. Na Bwana alikuwa amembariki Ibrahimu katika vitu vyote. Naye Ibrahimu alikuwa mzee mwenye miaka mingi. Kwenye miaka alibarikiwa, alipewa miaka mingi, akapewa uzee mwema. Lakini maandiko yanasema kabisa, hakuwa mzee mwenye laana, hakuwa mzee mwenye njaa, hakuwa mzee mwenye vifungo. Alikuwa ni mzee aliyebarikiwa katika vitu vyote. Kila kitu ambacho kilikuwepo wakati huo Ibrahimu alikuwa nacho. Alipewa vitu vyote. Kwa hiyo kwenye ndoa alibarikiwa, kwa watoto alipewa. Sasa kabla hajapewa Isaka, singesema amebarikiwa kwenye vitu vyote, kwa sababu alikuwa hajapewa Isaka. Kuna mahali Ibrahimu alikuwa amechimba visima, alikuwa amebarikiwa katika vitu vyote. Sasa maandiko yanaweka wazi, kuna wakati Ibrahimu asingesema jamani, unajua nimebarikiwa kwenye vitu vyote, asingeweza kusema hicho kitu. Lakini kuna kiwango maandiko yanasema kwamba Ibrahimu alifika kiwango ambacho kwa kweli mtu huyu alikuwa amebarikiwa kwenye vitu vyake vyote. Sawa, inawezekana. Mungu wa Ibrahimu yuko leo pamoja nasi. Sisi ni watoto wa Ibrahimu kwa imani. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na wa Yakobo. Tuna nafasi ya kudai Mungu ni yule aliyembariki Ibrahimu kwenye maeneo yote. Huyo ndiye Mungu anaweza akakupa neema ya kufanikiwa kwenye maeneo yako yote. Kusiwe na eneo ambalo watu wakitazama hawatamuona Mungu. Kusiwe na eneo ambalo watu wakitazama watasema Mungu amekwenda wapi. Nataka ubarikiwe kwenye maeneo yote. Kwenye ndoa yako ubarikiwe, kwenye kazi yako ubarikiwe, mashambani ubarikiwe, kwenye mjini ubarikiwe, wingi hapo ubarikiwe, utokapo ubarikiwe, ukilala ubarikiwe, chochote ambacho unafanya kwenye afya yako ukabarikiwe, kila mahali, kila mahali baraka za Bwana zitawale. Kwa watoto wako baraka za Bwana zikatawale pale, kwenye ndoa yako baraka za Bwana zitawale pale, kwenye familia baraka wa Bwana uwe pale, kwa ndugu zako baraka za Bwana ziwe pale, kwenye mashamba yako baraka za Bwana ziwe pale, kwenye mifugo yako baraka za Bwana ziwe pale, kwenye jambo lolote ambalo unalifanya kwenye maisha yako baraka za Bwana ziwe pale. Uwe umebarikiwa katika mambo yote. Nenda mbele za Bwana pamoja nami, tumsihi Mungu, tumuite Mungu, tumwambie Bwana, tunaomba utubariki kwenye mambo yote. Ni kweli umetubariki hapa na hapa, lakini kuna hapa ambako bado haujatubariki. Mwambie Bwana, ni kweli umenipa mke, lakini bado mtoto. Ni kweli Bwana umenipa mume, lakini mtoto bado hujanipa. Naomba unibariki kwenye mambo yote ya ndoa yangu. Naomba unibariki kwenye mambo yote kwenye biashara. Nibariki kwenye mambo yote. Nibariki kwa mambo yote, kama ambavyo nibariki Ibrahimu kwenye vitu vyote, na mimi nibariki kwenye vitu vyote. Kila eneo, kila jambo, kila eneo kuwe na mbaraka wa Bwana. Kwenye afya ubarikiwe na Bwana, kwenye kazi ubarikiwe na Bwana, kwenye ndoa uwe na baraka ya Bwana, kila eneo la maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu mwenye nguvu, weza na mamlaka, Mungu unayestahili kuinuliwa, Mungu unayestahili kuabudiwa, Mungu unayestahili kutukuzwa, ninasimama mbele za madhabahu yako kama kuhani, kama mtumishi wako, nikiomba toba, nikiomba rehema, nikiomba msamaha, nikiomba huruma zako kwa ajili ya msikilizaji ambaye ananisikiliza mahali popote alipo. Ninauliza damu yako ya thamani, damu yako yenye nguvu, damu yako yenye uweza, damu yako iliyomwagika msalabani, ikamtakase, ikamrehemu, ikamhuishe msikilizaji wetu popote pale alipo, kamrehemu popote pale alipo, kamtakase. Ikiwa Bwana kuna mahali ambapo alifungua mlango wa adui akapata uharibifu, adui akaachilia uharibifu kwenye maisha yake, kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye kazi, eneo lolote ambalo kuna mlango adui ulifunguliwa, tunafunga huo mlango kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunafunga huo mlango. Ninafunga, ninafunga, ninafunga huo mlango wa adui, huo mlango wa adui, huo mlango wa adui ninaufunga kwenye maisha yako. Mtu wa Mungu unanisikiliza, kila mlango ambao adui ameufungua kwenye maisha yako ili kuondoa baraka zako, huo mlango ninaufunga kuanzia sasa. Baba, ninaita neema yako ya kufanikiwa kwenye mambo yote, kama ambavyo walizungumza na Gayo. Yohana alisema na Gayo akasema ufanikiwe katika mambo yote. Hiyo neema, huo Upako, hicho kibali cha kufanikiwa kwenye mambo yote ninakiachilia juu ya watoto wako, ninakiachilia juu ya mtazamaji kwa mamlaka ya jina la Yesu. Neema ya kufanikiwa kwenye mambo yote. Omba mtu wa Mungu ambaye unanisikiliza, omba pamoja nami, mwambie Bwana, naomba nifanikiwe kwenye mambo yote. Ni kweli Mungu umenibariki, umenipa afya njema, lakini kuna hili halijakaa sawa. Ni kweli umenipa mume, lakini kuna hili haliko sawa. Ni kweli umenipa ndoa, lakini naomba unibariki na hili, maana nimekuwa na ndoa isiyo na amani. Oh, umekuwa unaomba, mwambie Bwana asante kwa ajili ya watoto, lakini bado hawajafanikiwa, hawajafaulu darasani, hawajaoa. Umwambie Bwana, umweleze Bwana ya kwamba ninaomba ufanye jambo jipya, ninaomba ufanye jambo jipya. Mungu atende jambo jipya, Mungu atende jambo jipya, Mungu atende, Mungu atende, Mungu atende. Baraka iachiliwe kwa ajili ya mambo yote. Mungu akubariki katika mambo yote. Mungu asante kwa uaminifu wako, asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ajili ya msikilizaji. Ninaachilia ule upako, ninaachilia ile neema ya kufanikiwa kwenye mambo yote. Wengine wafanikiwe kwenye afya, wengine wamefanikiwa kwenye mambo mengine, lakini kwenye afya hawajafanikiwa. Ninaachilia hiyo neema itembee kwenye afya, baraka ipite kwenye afya, neema ya uponyaji ipite kwenye afya zao. Wengine ni ndoa zao, maana wamefanikiwa kwenye mambo mengine, lakini kwenye ndoa hawajafanikiwa. Ninaachilia neema ya kuvuka kwenye eneo la ndoa. Wengine wamefanikiwa ndoa, lakini ni kwenye uchumi hawajavuka. Wewe umesema ya kwamba tufanikiwe kwenye mambo yote. Ninaomba na eneo la uchumi wakafanikiwe na kuinuka katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba. Baba, umezungumza na Ibrahimu ya kwamba ulimbariki kwa vitu vyote. Alikuwa amebarikiwa pamoja na uzee wake, lakini alibarikiwa katika vitu vyote. Mungu mwenye nguvu na uweza, Mungu mwenye neema, ninaomba umbariki, umbariki kwenye vitu vyote, umbariki kwenye vitu vyote. Bariki msikilizaji, ule upako wa Ibrahimu uliokuwa juu ya Ibrahimu wa kufanikiwa, wa kubarikiwa katika vitu vyote alivyokuwa navyo Ibrahimu, ninaachilia huo upako uwe juu ya msikilizaji, uwe juu ya msikilizaji anayetusikiliza. Huo upako uachiliwe juu ya watoto wako, upako wa kufanikiwa katika vitu vyote. Pasiwepo na eneo ambalo watu wakitazama watasema yuko wapi Mungu wake. Pasiwepo na mahali ambapo watu wakitazama wasiseme yuko wapi Mungu. Ikiwa ni kwa watoto, wasije wakasema Mungu wake yuko wapi, mbona watoto wake wanaishi maisha haya? Mungu wake yuko wapi, mbona ndoa yake iko hivi? Mungu wake yuko wapi, mbona shamba lake liko hivi? Baba, pasiwepo na mtu ambaye atawanyoshea watoto wako vidole, kwa sababu wanaenda kufanikiwa katika mambo yote. Ikiwa ni vidole vitakavyomnyoshwa, vitakuwa vidole vya shukrani, vidole vya utukufu, vidole vinavyorudisha sifa kwako, ya kwamba tazama Mungu wake anavyomtendea mambo makubwa na ya ajabu, tazama Mungu wake anavyojidhihirisha kwake. Baba, katika jina la Yesu naachilia upako wa kufanikiwa kwenye vitu vyote, upako wa kufanikiwa kwenye vitu vyote ninauachilia, ninauachilia ndani ya msikilizaji, wakafanikiwe katika vitu vyote. Naachilia huo upako, naachilia hiyo neema, naachilia hiyo neema kufanikiwa, neema ya kufanikiwa katika vitu vyote, neema ya kufanikiwa katika vitu vyote. Yako ambayo tulisema hayatawezekana, yako ambayo waliona hayatawezekana, wakafanikiwe vitu vyote, wafanikiwe. Wengine wamefanikiwa kwenye maeneo mengine, lakini hawana gari, wafanikiwe na hilo. Wengine wafanikiwe, wafanikiwe na kwenye eneo hilo. Oh, wale ambao wamefanikiwa maeneo mengine, lakini mengine wamebaki, mengine hawajafanikiwa, ninaomba upako Jehova wa kuwavusha watoto wako, wa kuwafanikisha watoto wako, wa kuwasaidia. Neema ya kuwavusha, neema iwe juu yako. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, ninaachilia neema, neema ya kukuvusha hapo kwenda viwango vingine, neema ya kushusha hapo, neema ya kukuvusha hapo, ya kukupeleka viwango vingine, ya kukupeleka level zingine. Hiyo neema inaachiliwa, hiyo neema inaachiliwa kwenye mifugo yako, hiyo neema inaachiliwa, hiyo neema inaachiliwa, hiyo neema inaachiliwa. Unakwenda viwango vingine kwenye nafasi ulio nayo, Bwana anakupeleka kwenye viwango vingine, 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 kwenye viwango vingine. Pokea hiyo neema ya kufanikiwa katika vitu vyote, katika vitu vyote. Mungu achilia hiyo neema, ninaachilia hiyo neema, ninaachilia hiyo neema, hiyo neema ya kufanikiwa katika vitu vyote, ninaiachilia, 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 ninaiachilia kwa jina la Yesu. Kwenye huduma afanikiwe, kwenye ndoa afanikiwe, kwenye uchumi afanikiwe, kwenye biashara afanikiwe, kwenye afya afanikiwe. Baba, tunatangaza mafanikio, kufanikiwa kila eneo, kubarikiwa kila eneo, kubarikiwa kila eneo. Hatutakuwa kama Ambaye amefanikiwa lakini afya imekwama, ambaye amefanikiwa rohoni lakini mwilini hajafanikiwa. Tunaomba upako wa kufanikiwa dabodabo, tufanikiwe rohoni, tubarikiwe rohoni, tubarikiwe na mwilini, tuinuliwe rohoni, tuinuliwe na mwilini, tuvuke rohoni, tuvuke na mwilini, tusaidike rohoni, utusaidie na mwilini. Achilia hiyo neema Bwana, achilia huo upako Bwana, achilia hicho kibali Bwana, achilia hiyo baraka Bwana, achilia hiyo neema Bwana ya kufanikiwa, ya kubarikiwa katika vitu vyote, katika vitu vyote. Tunakuomba e Bwana, hatutakuwa wazee bila wewe kuwa umetupa baraka ya vitu vyote, maana Ibrahimu alikuwa mzee na wewe ulikuwa umembariki katika vitu vyote Bwana, maana ulihakikisha haingii uzee alio nao bila kuwa na baraka yako katika vitu vyote. Baba ninakuomba, Baba ninakusihi, Baba ninakuita, Baba ninaliita jina lako, ukaendelee Bwana, ukafanikishe watoto wako katika vitu vyote, vitu vyote. Taja hivyo vitu, mwambie Bwana nifanikishe kwenye afya, nibariki kwenye ndoa, nibariki kwa watoto, nibariki kwenye mifugo, nibariki kwenye mashamba, nibariki, bariki kuingia kwangu, bariki kutoka kwangu, bariki kazi ya mikono yangu, chochote ninachokifanya kikafanikiwe. Mwambie Bwana kufanikishe katika vitu vyote. Upako umeachiliwa na nguvu zimeachiliwa, mbingu zimefunguka. Hapo ulipo mtu wa Mungu, iko neema ya kuomba imeachiliwa kwa ajili yako. Pambana, omba, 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 msihi Bwana, mwambie Bwana niko tayari, niko tayari kubarikiwa katika maeneo yote, siko tayari maeneo mengine yakwame, yakwame, yakwame. Mwambie Bwana niko tayari, naomba unibariki katika vitu vyote, na ufungua moyo wangu, nibariki kwenye vitu vyote, nibariki Bwana, nibariki Bwana, nibariki Bwana, nibariki Bwana, nibariki Bwana, nibariki Bwana, nibariki Bwana. Achilia hiyo neema, achilia huo upako, achilia hicho kibali kwa kila msikilizaji ambaye anatusikiliza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ombea watoto wako, mwambie Bwana wabariki, wabariki kwenye vitu vyote, wabariki kwenye vitu vyote. Mwambie Bwana, mwambie Bwana kwa ajili ya watoto wako, mwambie Bwana ninaomba wabariki, wabariki watoto wangu kwenye vitu vyote katika jina la Yesu Kristo. Wabariki kwenye mambo yote, kwenye elimu wakabarikiwe, kwenye afya wakabarikiwe, kwenye kazi wakabarikiwe, kila eneo la maisha yao Bwana akawabariki, akawabariki, akawabariki. Baraka ya Bwana, baraka ya Bwana inaachiliwa juu yako ya kufanikiwa katika vitu vyote, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante e Bwana, asante Mungu aliye hai kwa neema na kibali na uaminifu wako e Bwana. Ninakushukuru kwa upako huu, ninakushukuru kwa neema hii, nakushukuru kwa kibali hiki cha kufanikiwa katika vitu vyote, cha kubarikiwa katika vitu vyote, cha kufanikiwa katika mambo yote na kubarikiwa katika vitu vyote. Ninakushukuru kwa upako, ninakushukuru kwa neema. Siku hata siku e Bwana, hakuna ambacho kitasalia, hakuna ambacho kitasalia. Tunaomba kwa imani, tukiamini unasikia, tukiamini unatenda, tukiamini unafanya, tukiamini hakuna Mungu kama wewe, tukiamini wewe ni Alfa na Omega, tukiamini wewe ni mwanzo na mwisho. Tunakuita e Bwana, tukiamini wewe ni Jehova Shama, wewe ni Elishadai, wewe ni wa mwanzo na wa mwisho. Onekana e Bwana ukivusha watoto wako, onekana e Bwana ukipigania watoto wako, onekana e Bwana ukifanya jambo jipya, onekana Mungu uliye hai katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakushukuru Mungu ya kwamba umefanya jambo jipya. Ninakushukuru Mungu ya kwamba umefanya jambo jipya. Ninakushukuru Yesu ya kwamba mambo makubwa yametendeka kwa watoto wako. Ninakushukuru Mfalme amani ya kwamba hatuko tena wakiwa. Ninakushukuru Jehova ya kwamba unajidhihirisha na unajitwalia utukufu. Ninakushukuru e Bwana, ninakushukuru e Bwana ya kwamba baraka ya kufanikiwa katika vitu vyote imeachiliwa juu yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Yesu kwa uaminifu wako na kibali na neema kwa ajili ya kila msikilizaji ambaye anatusikiliza. Neema imeachiliwa juu yako Baba. Ninakushukuru kwa watoto wako ambao wanatusikiliza, ambao wanatufuatilia popote pale walipo. Ninatamka neema iwe juu yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante kwa milango ya fedha ambayo unaifungua kwa watoto wako. Mungu anaachilia milango ya fedha. Kuna watu milango ya fedha inaachiliwa. Kuna watu milango ya fedha inaachiliwa saa hii. Unanisikia, unanisikia, unaponisikia kuna milango ya fedha inaachiliwa. Nimeona fedha, Fedha katika ulimwengu wa roho. Baba anaachilia milango ya fedha, inaachiliwa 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 milango ya fedha, inaachiliwa. Mweleze Bwana, mweleze Bwana, hiyo milango na hiyo baraka inaachiliwa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Na kuomba mtu wa Mungu ambaye unatufuatilia, tafadhali comment kwenye YouTube yetu channel ya Ukombozi wa Familia. Nenda kwenye Ukombozi wa Familia utakuta vipindi hivi na uwatumie na watu wengine, na tafadhali ukiwa tayari tujulishe kwenye namba ya WhatsApp ambayo ni 0718 511417, 0718 511417. Ukituma ujumbe kwenye WhatsApp hiyo tutakuweka kwenye grupu ambalo tunaweza kuwasiliana kila wakati na unaweza ukapokea maombi haya bila shida yoyote. Lakini wewe ambaye una mtandao wa YouTube, fuatilia kwenye Ukombozi wa Familia, utapata Ukombozi wa Familia nyingi, lakini utaona ile ambayo ni ya mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme, na tafadhali utajiunga hapo na utakuwa unaendelea kupata mafundisho haya. Na Mungu akubariki na Mungu akuinue na kutakia baraka na neema na kibali cha Mungu kiwe juu yako. Nenda ukafanikiwe katika mambo yako yote na ukafanikiwe katika vitu vyako vyote katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.